Habari mtazamaji, msikilizaji na mwana familia wa Limo Media. Tunayo habari ambayo siyo ya kufurahisha kiukweli. Ni kuhusiana na ile ajali mbaya iliyotokea leo asubuhi Morogoro, ambayo imepelekea vifo vya Watanzania wenzetu vinavyotajwa zaidi ya 62 na majeruhi zaidi ya 70. Wakati mwingine kuna kitu kinaweza kutokea kikawaumiza, kuwaliza na kuwasikitisha wengi, kikaeka alama itakayobaki kama historia mioyoni mwa wengi kwa simanzi na majonzi mazito. Hakika hili ni pigo la taifa. Leo Agasti 10, 2019 tumepata taarifa iliyowashtua na kuwatoa machozi wengi juu ya ile ajali mbaya iliyotokea kule mkoani Morogoro na kuondoa uhai wa ndugu zetu wengi. Inadaiwa kuwa majira saa 2 kama na dakika 20 asubuhi ya Agasti 10 ilitokea ajali ya gari la mafuta kuacha njia na kupinduka. Gari hiyo iliyokuwa imetokea Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa haikujulikana ilikuwa inaenda wapi, ilipinduka karibu na makazi ya watu na bodaboda, ambapo baada ya kupinduka tenki moja lilianza kumwaga mafuta mengi aina ya petroli. Wakazi wengi wa eneo hilo walianza kuchota mafuta hayo bila kufahamu kama kungeweza kutokea athari, na ndipo dakika kadhaa mbele gari ile ililipuka moto mkubwa sana uliowaunguza watu wengi waliokuwa karibu na gari ile pamoja na waliokuwa wakichota mafuta. Mlipuko huo mbaya unadaiwa umepelekea kupoteza maisha ya watu takriban kufikia 100, lakini mpaka sasa idadi ya miili ya watu zaidi ya 62 imekwisha patikana na taratibu nyingine zikiendelea. Ajali hii mbaya sana ambayo pia ni pigo la taifa kwa kupoteza maisha kwa takriban watu wengi kiasi hiki imethibitishwa na kamanda wa polisi Morogoro, ambapo kamanda huyo wa polisi wa mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kuwa mpaka sasa idadi ya watu waliofariki katika ajali ya moto iliyotokana na lori hilo kulipuka eneo la Msamvu Itigi, manispaa ya Morogoro imefikia 62, huku bado wengine wakiendelea kutafutwa. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, kamanda Mutafungwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni lori lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lililokuwa lina dabotela likitoka Dar es Salaam kupoteza uelekeo na kupinduka upande wa kushoto mwa barabara ya kuelekea Dodoma au Iringa. Hivyo watu waliokuwepo jirani kukimbilia kuchota mafuta katika tela ya nyuma iliyokuwa imepasuka na hatimaye lori hili lililipuka muda mfupi baadaye. Takriban zaidi ya watu 62 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa katika ajali hii. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kupata baadhi ya miili tuliyoitoa hapa na viungo vilivyoungua na kupata majibu ili tuweze kupata idadi kamili, amesema Kamanda Mutafungwa. Amesema miili ya marehemu tayari imefikishwa hospitali huku ufuatiliaji ukiendelea ili kuwabaini majina yao ili taratibu zingine zifuate. Ameongeza kuwa katika eneo hilo pia wameweza kukuta pikipiki zaidi ya 10 ambazo na zenyewe zimeungua sana na wanatarajia kuziondoa katika eneo la tukio pale ambapo taratibu za kiuchunguzi zitakapokamilika. Amesema kuwa kwa kushirikiana na idara ya zimamoto na uokoaji, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mkoa wa Morogoro, TANESCO pamoja na wakazi wa karibu wa eneo hilo tayari wamefanikiwa kuzima moto huo. Kutokana na tukio hilo, Kamanda Mutafungwa ametoa maagizo madereva wote wanaotoka Dar es Salaam kabla ya kufika Nane Nane wachepuke upande wa kushoto na kupita barabara ya zamani ya Dar es Salaam Old Dar es Salaam Road kupitia Pangawe na baadaye kutokea Msamvu kwa ajili ya kuelekea mikoa ya Kusini au Dodoma. Na kwa wale wanaotoka Dodoma na Iringa wanapaswa kupitia mjini ili waendelee na operation katika eneo hilo. Amewaasa wakazi wa eneo hilo kukaa mbali na sehemu ambayo ajali hiyo imetokea ili kuepusha kutokea madhara makubwa zaidi, na kuwataka wote waliofanikiwa kuchukua mafuta wafanye utaratibu wa kuyakabidhi kwa jeshi la polisi kabla hawajaanza kufanya msako mkali na kuwabaini. Pia amesema bado wapo katika eneo hilo la tukio kulinda usalama na kupambana pamoja na kuwadhibiti wale wanaotaka kutoboa tenki la pili ili kuiba tena mafuta. Mtazamaji wa Limo Media, hii ni ajali mbaya sana na ya kusikitisha.
Kwa kweli kwa kupoteza ndugu zetu wengi kiasi hicho. Lakini pia inasikitisha pale ajali mbaya kama hii imetokea, alafu bado unasikia kuna watu wenye nia ya kutaka kutoboa tena tenki ili waibe mafuta. Kufuatia ajali hii tumeona viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakiwa viongozi wengine wakuu, viongozi wa kidini, watu maarufu, wasanii na Watanzania wengi kutuma salamu za pole na rambirambi kwa familia na wote walioguswa na ajali hii mbaya. Rais Magufuli amesema amepokea taarifa za vifo hivyo kwa mshtuko mkubwa sana na anatoa pole kwa Watanzania na familia zilizopatwa na msiba huu. Mungu awaweke pema peponi. Limo Media kwa dhati kabisa tunatoa pole kwa familia zilizowapoteza ndugu zao, jamaa na marafiki, na hasa kwa Watanzania wote walioguswa na ajali hii. Kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 710 wa hapa hapa Limo Media. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.